Haleluya.
Amina.
Bwana aliponileta Kilimanjaro hakunileta kwa sababu mimi ni mhubiri.
Yes.
Kilimanjaro ni nyumbani, lakini sijawahi kuishi sana hapa.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alinionyesha kitu cha kutisha. Mara zote wanapenda kukisema. Niliona madhabahu kubwa sana Kilimanjaro.
Ndio.
Na leo nairudia na watu wanielewe.
Yes. Yes.
Niliona nikiwa Arusha. Wakati nafanya huduma Arusha, usiku nimetoka kwenye madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Ilikuwa 2020 kama sikosei.
Amen.
Nikawa niko kwenye maombi na nikaletwa kwenye anga la Kilimanjaro. Kwenye anga la Kilimanjaro nimeona vitu vingi.
Amina sana.
Na leo nitajitahidi kukueleza unielewe.
Amina.
Nikaletwa kwenye hili anga la Kilimanjaro.
Yes.
Nilipokuwa hapa, ghafla nikamwona malaika mmoja mkubwa sana.
Amina.
Malaika yule alikuwa na mbawa mbili.
Amina.
Ana nywele za dhahabu zimefika hapa.
Amina. Amina.
Unanielewa ninachoongea?
Yes.
Siongei kitu ambacho nimeota, naongea kitu ambacho Bwana amenionyesha.
Amina.
Yule malaika alikuwa mkubwa sana, ana mbawa mbili.
Yes.
Mavazi yake yalikuwa kama rangi fulani, I don't know, ya dhahabu, ya cream, huwezi kueleza, lakini alikuwa na utukufu mkubwa sana.
Amina.
Yule malaika aliponiona akaweka hivi, akainama. Sikuelewa kwa nini yule malaika alifanya hivyo. Lakini baadaye nilipokuja kumuuliza Mungu, nikagundua yule malaika ndiye malaika wangu wa ulinzi. Toka nilipozaliwa alikuwepo.
Amina.
Kila mtu ana malaika wake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ghafla wakati namwangalia yule malaika, kukazuka madhabahu moja kubwa sana pembeni. Ile madhabahu ni kama ilikuwa ina meza Kilimanjaro.
Ndio.
Ilienda juu sana.
Ndio.
Ilienda juu sana.
Ndio.
Na ile madhabahu kwenye viungio vyake kulikuwa kuna mifupa, mafuvu.
Yes. Ndio. Ndio.
Mafuvu ya watu lakini yako hai.
Ndio.
Yanazungumza na mimi, yananiambia Emmanuel, tunajua umekuja kuikomboa Kilimanjaro.
Yes. Yes.
Hatukuruhusu, hatuwezi ruhusu ufungue Kilimanjaro.
Yes. Ndio.
Ghafla roho yangu katika roho ikaanza kunena kwa lugha.
Amen.
Sikuwahi kujua kama roho ina nguvu namna hiyo.
Yes.
Lakini siku hiyo nikasikia roho yangu ikaanza kuropoka.
Amina.
Rako pakalima hata talupra onta rakoteshka paya.
Amen. Power. Power.
Nilipokuwa nanena kwa lugha, mbingu zikafunguka, maelfu ya malaika wakashuka, wakaipuliza ile madhabahu kama upepo.
Yes. Amina. Amina. Amen. Glory.
Sikuiona tena.
Oh yes, glory to God.
Si kama nanielewa.
Amen.
Madhabahu za wachawi zinaanguka Kilimanjaro, za mizimu zianguka Kilimanjaro, za magonjwa zianguka Kilimanjaro.
Amen. Amen.
No matter what, lazima kieleweke.
Amen.
Somebody say fire.
Amen. Fire, fire, fire.
Nanielewa nachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati ile madhabahu ilipoondoka, sijui niendelee au niache?
Endelea baba.
Tuache. Hiyo ni part nyingine. Ndoto iliyobeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako inaeleweka.
Amina. Amen.
Hata ukija kumweleza mtu ambaye hajaokoka, ana uwezo wa kukuambia wewe unaenda kupata kazi UN.
Yes. Ndio.
Kuna shirika linakuita.
Amina.
Au mtu anakuambia wewe lima tu. Yaani wewe umeitwa kwenye kilimo.
Amen.
Sijui kama ananielewa.
Yes.
Kuna watu wamepakwa mafuta.
Amina.
Vipawa vyao na ndoto zao zinaonekana hata ukimwajiri.
Amen.
Akishika kitu kinachanua.
Yes.
Akifuga kinaeleweka.
Yes.
Akija kwenye gereji yako unapata wateja.
Amen.
Hata wewe mwenyewe ukimwangalia unaona huyu dogo ananipita kesho.
Yes. Amen.
Ananipita kesho kutwa. Ni neema.
Amen.
Hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu cha tofauti Mungu ameweka ndani yako.
Yes. Yes. Oh, glory. Oh, glory to God.
Somebody say fire.
Fire.
Kuna watu wana neema tofauti.
Yes.
Wamepakwa mafuta tofauti.
Amina, amina.
Pale wengine wanashindwa, yeye hashindwi. Pale wengine wanakimbia, yeye hakimbii.
Amina. Yes. Lord.
Kama unielewe, kamuulize Elia.
Amina.
Alisimama mbele ya manabii 800 akiwa mwenyewe, akawachinja na jina la Bwana likatukuzwa.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Somebody say elewe.
Amen. Amen. Yeah, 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 yeah.
Kama hata ananielewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndoto iliyobeba kusudi lako linaeleweka.
Yes.
Inatembea na wewe.
Ndio.
Itakuelezea.
Ndio.
Ukienda mahali watu watakuita wewe mama mchungaji. Na hujawahi kushika hata mic.
Ndio.
Ukienda mahali watakwambia mbona wewe kama ni apostle. Siku moja nimeenda Dar es Salaam mwaka jana.
Yes. Ndio. Ndio baba.
Nikatembelea kanisa fulani na sikuenda rasmi.
Ndio baba. Yes baba.
Nikawa nimekaa kama muumini wa kawaida.
Ndio baba.
Lakini mchungaji wa ile kanisa aliponiona akasema huna haja ya kujitambulisha.
Yes. Amina.
You are a man of God.
Ndio baba. Oh yes.
Yaani kuanzia utosi mpaka miguuni kunaeleza kwamba you are a man of God.
Amina. Power of God.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila utambulisho uliopewa unaoficha kusudi la Mungu. Wengine wakikuona wanaona madeni, wengine wanaona matatizo, wengine wanaona kukataliwa.
Amina. Yes. Fire. Fire.
Nalivua kwa jina la Yesu.
Amina.
Nalichana kwa jina la Yesu.
Amina.
Nia ya shetani kuvalisha hilo vazi ni ili wasione chema ulichopewa.
Yes.
Wasijue kwamba wewe umeitwa na Bwana.
Ndio.
Wakuchukulie poa.
Yes.
Ngoja nikwambie, watu wengi waliofanikiwa hawakufanya kwa sababu walisoma.
Yes.
Waliziamini ndoto zao.
Amina.
Unajua ukiwa unafanya kazi ambayo ni ndoto yako, hata kama jioni ufungi mahesabu, lakini umekaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, roho yako inaridhika.
Yes. Yes. Amina.
Hautapata vidonda vya tumbo.
Amina.
Ukiona hiyo kazi inakupa vidonda vya tumbo, acha. Ukienda kitandani unabiringika, unaona tu kodi, madeni, kikoba, sijui ni ada.
Yes.
Acha. Kwa nini? Kwa sababu hukuitwa kujishikisha mahali.
Yes. Ndio baba.
Nimejishikia hapa nifanye tu nipate chochote kitu. Never. Wanaonisikiliza ndio wanaopokea leo.
Amina. I receive.
Haujaitwa kujishikisha mahali.
Yes.
Kama umejishikisha uko kwa target.
Amina.
Kwa sababu hata Yusufu alijishikisha kwa nani? Kwa Potifa.
Yes.
Akakaa hapo kwa target.
Ndio.
Ukijua, ukitaka kujua kwamba uko mahali kwa target, chochote unachopewa hakikuplease.
Amina.
Hakikufurahishi.
Yes.
Mke wa Potifa alimpa Yusufu offer, akamwambia chukua hii, chukua. No, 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 I don't want that. Siko tayari kumkosea Bwana. Kwa nini?
Yes.
Ndoto.
Yes.
Alijua kuna ndoto.
Amina.
Mimi sijaitwa nikipokea ofa yako, ndugu zako hata ninyenyekea.
Yes. Amen. Oh yes.
Baba yangu na mamangu hatapiga magoti. Taifa la Israeli halitaokolewa.
Amen. Amina, amina.
Kuna mahali naona pamoja kwamba nimechakaa leo, lakini kuna mahali naelekea, kuna mahali ninaitwa, kuna mahali napaswa kufika.
Amina. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hutaki kuchoka. Somebody say amen.
Amina.
Point number 1, lazima ijulikane. Unaielewa. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Ukiona kazini watu wanaanza kuchukia kwenye biashara, kuna kitu wameona. Yusufu alichukiwa na ndugu zake maana waliona kitu. Walijua atakuja kuwa nani. Ukiona visa vinainuka kwenye maisha, haupigani na mtu, hautukani mtu, uko busy na ndoto zako, lakini wanakufungia milango.
Yes.
Wanajaribu kukusema vibaya.
Yes.
Wanaibua maneno kwenye ndoa.
Yes.
Mawifi wameinuka.
Yes.
Ndoa hiyo imeletwa kwa ajili ya kukomboa familia.
Ndio.
Usiondoke.
Amen.
Ushikie hapo hapo.
Amen. Glory to God.
Umeelewa nachoelewa?
Amen.
Kwa sababu wanaona kabisa hii mbegu hii haijawahi kuja kwenye ukoo.
Ndio.
Kuna namna ina nuru.
Ndio.
Ngoja nikwambie, mtu aliyebeba ndoto, aliyebeba hatima yake, amezungukwa na nuru.
Yes. Amen.
Popote akienda, nuru inaongea.
Yes. Amen.
Nuru inaongea.
Amen.
Haujajipodoa lakini wanaona huyu mtu kuna utukufu fulani uko juu yake.
Oh yes. Glory to God.
Haujajipaka marashi lakini wakitembea nao wanatamani tu kuwa na wewe.
Yes. Amina. Amen.
Wako tu na wewe.
Amen.
Wako tu na wewe.
Amen.
Ndoto, wewe ni wa tofauti.
Amina.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Point number 2. Mungu anakufunulia kusudi lake kwa sehemu. Kwa mfano, ulivyokuwa mdogo au umeota ndoto, unajiona una maisha ya kifahari sana na hujui umefika fikaje hapo. Lakini ndoto uliyoiona unajiona wewe ni mtu mkuu. Kuna watu wengine wanaotaga wako na marais.
Yes.
Niko na rais wa nchi kaja kunipokea, mara tunapiga story, kanitoa out na mambo mengine.
Ndio. Yes.
Hiyo ni ndoto iliyobeba kusudi la Mungu kwa sehemu, ikuonyesha vile mbingu inakuona, vile unapaswa kuwa.
Amina. Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Gideoni alijiona anapepeta ngano, ila mbingu ilimuona shujaa.
Amina.
Kuna watu leo hii wanapoota kitu cha namna ile, nataka nikueleze, ile ndoto sio tu ndoto iliyobeba kusudi la Bwana, ila imebeba sehemu ya unabii wa maisha yako.
Amen.
Ile ndoto ni unabii wa maisha yako. Ngoja niwape siri. Hakuna nabii yoyote anaweza kutabiri kila kitu.
Ni kweli.
Unabii tunapewa kwa sehemu.
Amen.
Narudia tena.
Unabii tunapewa kwa sehemu.
Amina.
Unaandika?
Amina.
Unabii tunapewa kwa sio wote. Mfano, naweza nikaona kitu na nikakuuliza ukanijibu. Wakati unanijibu nafungua malango kuelekea pale ambapo Mungu alitaka nifike kwa ajili yako.
Yes. Yes.
So anapofunua kwa sehemu ni kwa sababu Yusufu wakati anaota aliona mama yake na baba yake wanamuinamia, ndugu zake wanamuinamia.
Yes. Yes.
Kwa namna gani? Sasa ukiangalia ile ndoto inapoeleza na ukija kwenye uhalisia wa maisha yako hamfanani.
Ndio.
Kwa wakati huo hamfanani.
Ndio.
Umeota, umeolewa, umekaa na mume na watoto mnafurahi.
Ndio.
Ila ukija kwenye maisha halisi umepigika.
Yes.
Hata ukipita nje namna anayekuita dada, habari yako. Lakini umeota ndoto anakuambia nimeolewa, niko ndani ya nyumba.
Amina. Amen.
Tena ndoa yangu inafanyika Dubai kwa sababu niliota ndoto, nimepanda ndege.
Yes. Amina.
Lakini ukija kwenye maisha ya kawaida hamna. Elewa hivi, Mungu hufunua kusudi kwa sehemu. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujafikia hilo kusudi lazima upitie mchakato. Mungu angekuwa anaonyesha mchakato wa kufikia ndoto zako, wengi tusingekubali kupita hiyo njia. Yusufu angeonyesha kwamba ndugu wangemkataa, wangemsingizia kafa, wangemweka kwenye shimo, wangetaka kumuuza, na aliyofanywa kwa Potifa kwamba ataishia gerezani, asingekubali.
Yes.
Ila Mungu alimuonyesha atakavyokuwa. Ngojeni niwaambieni kitu. Ole wako kama uliwahi kuota ndoto ya namna hiyo na hujawahi kuchukua hatua ya aina yoyote. Unapoonyeshwa ndoto za namna hiyo, cha kwanza tafuta uso wa Bwana. Seek a face of the Lord. Tafuta uso wa Bwana. Watu wengi sio waombaji. Watu wanakujaga mnaomba, ndio tunaona mmejaa kwenye makanisa, tumeona madhabahu, lakini wengi sio watu wote ambao wana uwezo kuendelea kuomba ombi moja kwa miezi 6 na akaendelea kulisimamia mpaka litokee.
Ndio. Yes.
Sio wote. Mtu mmoja atasema naenda kumuona Apostle Malisa anitabirie leo, nipone, nijue anayeniloga nani, anayekula kuku zangu nani, anayenichukulia mume nani, huyo ambaye hataki niolewe.
Amina. Yes. Nani?
Leo nataka Apostle aniambie. Tena watu wengine wanapenda niwatabirie wanavyovitaka wao. Hakuna nabii anayetabiri vitu unavyovitaka.
Ndio.
Atasema anachotaka Mungu.
Ndio.
Mimi Mungu ananiambia unakufa, nitakwambia you are dying.
Yes.
Kwa nini kurembe? Nitakwambia ukweli kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. 1 2 3 4 5.
Ndio.
Kaka umesomea nini? Mike, umesomea nini? Famasia. Unajua wakati nimesimama hapa, namuona malaika amesimama nyuma yako, amevaa vazi la kidaktari. Sasa nikasema, okay, ndo maana nilikuja mpaka hapa. Kama uliona sana, nimekuja mpaka hapo.
Ndio. Ndio Apostle.
Nikasema ngoja niache kwanza. Pamoja kwamba umesomea famasia, but you love God.
Ndio Apostle.
Unampenda Mungu. Unampenda Mungu sana.
Ni kweli Apostle. Ni kweli Apostle.
Umenielewa?
Ni kweli Apostle.
Uliwahi kuota umeshika maiki, uko mbele za watu, unafundisha, kuna kitu kikubwa kinakuja juu yako leo.
Ndio Apostle. Ndio Apostle. Ndio Apostle. Amen. Amen. I receive.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaona udaktari ni kitu ambacho pengine kiko kwenye familia yenu, lakini umeitwa mtumikie Bwana.
Ndio Apostle.
Leo naongea kama mtumishi wa Bwana.
Ndio Apostle.
Umeitwa umtumikie Bwana. Mikono yako imebeba uponyaji.
Amen. Amen.
Kuna watu watafunguliwa kupitia wewe katika jina la Yesu.
Amen, Apostle. I receive.
Baadaye nitakumiminia mafuta. Do not worry.
Amen, Apostle. Amen.
Kaa, pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Dada, ndugu yako yuko wapi? Una ndugu? Una ndugu wewe ulevaa, unaniangalia wewe. Sio mwingine, hamna mtu nyuma wala you. Umevaa kitambaa cheusi na nguo. Una ndugu yoyote? Simama. Simama. Una ndugu yoyote?
Hapa sina ndugu.
Wako wapi?
Wako Arusha, wengine wako Dar es Salaam.
Wewe umetokea wapi?
Ni leo mchana naona nimshuhudie Mungu tu kwa sababu mchana nilikuwa nimelala, nilikuwa nasikia vibaya.
Ni sawa, kabla hujaenda huko, umetokea wapi?
Toka Kibosho.
Kibosho.
Ndio.
Aha. Ninaona wala hata una haja kuniambia. Ninachokiona kuna roho imesimama nyuma yako.
Ndio.
Ni roho ya mauti.
Ndio.
Una hofu muda mwingi, kuna wakati unakuwa na hofu sana.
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 Ndio.
Ninaona mtu ambaye ana paralyze upande mmoja.
Ndio.
Unaanguka pu.
Ndio.
Kuna shambulio la kichawi.
Ndio.
Kwa nini nimekuuliza una ndugu yoyote?
Ndio.
Unatamani niende ndani zaidi?
Ndio.
Watu hawako tayari, unaona watu wameshangaa. People. Una kaka ama mdogo wa kiume yoyote?
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Peter, anaitwa Peter.
Eh?
Anaitwa Josefu.
Yuko wapi?
Yuko Sumbawanga.
Anafanya nini?
Ni mkulima.
Ni mkulima.
Ndio.
Sintaongea kitu.
Ndio.
Taki vita.
Sawa.
Apostle mimi sitaki, nilizo nazo zinanitosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila kuna madhabahu nataka niivunje.
Amen.
Niliona mshale unatoka kwenye mkoa, sitaki kusema, sijasema popote, nimesema mkoa.
Ndiyo.
Mshale wa mauti unakuja kwako.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa mama?
Ndiyo.
Lakini Yesu ananiambia nikuombee, maana hautakufa bali utaishi.
Ndiyo. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na ninapoongea hapa unapona.
Amen.
Saa hiyo hali inaondoka ndani yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu mmoja anyosha mikono sema, Baba, tunakataa.
Nakataa.
Ongeza sauti, nakataa roho ya mauti kwa huyu mama.
Nakataa roho ya mauti kwa huyu mama.
Unavyomfungua, nifungue na mimi.
Unavyomfungua, nifungue na mimi.
Sema, ewe madhabahu ya giza, pomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Madhabahu ya giza, pomoka kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Sema fire.
Fire.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Fire. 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 Fire.
Imeisha mama, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si niende hivyo au niache?
Hapana baba, endelea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanasinzia. Nimewataka muamke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pointi namba 3, na niishie hapo leo kwa pointi namba 3, maana nina vitu viko mbele tunabidi tuombe. Amen.
Amina.
Ndoto iliyobeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Nimekwambia pointi namba 2, Mungu anakufunulia kwa sehemu. Kwa unaweza ukajiona kabisa unafanya vitu lakini hujui utafikaje hapo. Ukiifuata hiyo ndoto na ukiiamini na ukiiombea kwa bidii utakuwa.
Amina.
Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa naota nahubiri kama hivi.
Yes.
Na nilipokuwa nakuwa, kwa sababu nilikulia pale Kidia enzi hizo.
Ndio.
Nilikuwa naenda kuhubiria migomba. Migomba ya mama na baba, nasema sikieni neno la Bwana.
Yes.
Mama amenituma kukata manduhu na majani ya ng'ombe.
Amen.
Kwa hiyo naenda nahubiri, nakata huku nahubiri.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Niliona ile migomba ni watu, maelfu ya watu.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Lakini sio hivyo tu, nilikuwa naota naimba mbele za watu.
Ndio.
Na watu wanapona.
Ndio.
Mimi ni mwimbaji.
Amina.
Kabla sijawa mhubiri wa neno la Mungu, unavyoniona, Mungu ameniita kwenye utume. Mimi mwimbaji.
Yes.
Seriously. Umenielewa?
Amina.
Seriously. Sema tu hatujawa na vyombo. Naamini kuna mabilionea hapo watatununulia vyombo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sio kwamba tunapenda hivi, ila tunaenda kutokana na hali halisi ilivyo.
Amen.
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 Tunawaita kwenye nyumba ya Bwana, mtoleeni Bwana. Ukiwa unajisikia msukumo fanya hivyo.
Yes.
Hata mimi sitamani kuendelea kukaa hapa, natamani tupate eneo kubwa zaidi.
Amina.
Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa naona hizo ndoto. Leo hii nina ushuhuda mkubwa sana.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Yes.
Nimeanza kuimba nikiwa Sunday.
Amina.
Nikaendelea kuimba nikiwa sekondari.
Amina.
Nikiwa chuo.
Amina.
Maisha yangu yote mpaka Yesu ananiita huko kuja kuhubiri upande huu.
Ndio.
Amenitoa nikisifu na kuabudu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Tena kwenye madhabahu za maelfu ya watu.
Ndio.
Kwa ile ndoto ilikuja kutimia exactly kama ilivyokuwa.
Yes.
Amen.
Amen.
Siwezi kuongea sasa tunahubiri tunaenda redioni, lakini I want to tell you kile nilichoona nikiwa mdogo Ndicho ambacho Bwana amekitimiza leo.
Amen.
Unachokiona nimesimama hapa, wewe sio wa kwanza.
Yes. Amen.
Kuna maelfu ya watu ambao Mungu alikuja kutimiza kama ilivyokuwa.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naombea ndoto yako ikatimie katika jina la Yesu.
I receive.
Sema na ikatimie, na ikatokee kwa jina la Yesu.
Na ikatimie. Na ikatokee. Kwa jina la Yesu.
Ndoto yangu ikatokee, ndoto ya watoto wangu ikatokee, ndoto ya wajukuu ikatokee katika jina la Yesu Kristo.
Ndoto yangu ikatokee. Ndoto ya watoto wangu ikatokee. Ndoto ya wajukuu ikatokee. Katika jina la Yesu Kristo.
Angalia pointi namba 3 ya mwisho kwa leo. Mungu anatumia mazingira ambayo yanaeleweka kwa jinsi ya kibinadamu au kwa jinsi ya kimwili. Mungu alipokuwa anazungumza na Yusufu, alimuonyesha baba yake na mama yake. Mwezi na jua liliwakilisha baba na mama. Nyota 12 ziliwakilisha ndugu zao. Miganda iliwakilisha ndugu zake. Ndio maana ndugu zake wakawa haraka kuweza kuelewa kwamba kuna kitu Mungu anazungumza na huyo mtu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo nataka nikueleze kitu kimoja. Unavyozidi kukomaa kiroho na kukua kiroho, hutaziita tena ndoto, utaita maono.
Yes.
Umeelewa?
Amen.
Kuna kiwango cha maono. Kiwango cha ndoto nachelea kusema ni cha watoto wachanga kiroho.
Amina.
Ndoto inaweza isitokee, maono yatatimia.
Yes. Amina.
Mwenye maono huwezi kumzuia.
Amen.
Kama mtu ana maono ya kufungua kampuni, atafungua tu.
Amen.
Ilikuwa ni ndoto, sasa imekuwa vision.
Yes.
Na vision ndio ambayo mtu anaitendea kazi.
Amina.
Umeshanielewa?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So leo nataka nikwambie kitu gani?
Ndiyo.
Epuka kupoteza muda na vitu ambavyo havina mantiki yote kwenye maisha yako. Mtu anasema, Apostle, mimi nimezeeka. Mimi nimeona wazee waliokuja kujijua uzeeni na wakatoboa.
Yes.
Wangapi wanafahamu migahawa ya KFC? Migahawa ya KFC. Migahawa ya KFC ambayo inapika kuku wazuri. Jamani, nende mkale kuku wazuri. Jitoe out hata siku moja. Haleluya.
Amina.
Kuna watu hata waende supermarket. Wanaona kama nikienda pale naingia kwenye Freemason, oh my God, shindwa kwa jina la Yesu. Hapana. Jitoe out, go, kwa sababu Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Hivi utaogopa kulogwa mpaka lini? Mbona wamekuloga sana hujafa? Hivi unafikiri unaweza kuzuia uchawi?
Hapana. Hapana.
Muangalie jirani yako, mwambie unafikiri mchawi akitaka kuloga na ameruhusiwa na Bwana, huponi? Hautapona. Ni rehema ya Mungu imekuweka.
Amina.
Siku ukijua kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kuna vitu havitakutisha.
Yes.
Unanielewa? In fact, kama wachawi mtaani kwako hawajui kwamba wewe ni mwana wa Mungu, bado hujakaa vizuri.
Amen. Ndio. Amen.
Haiwezekani wachawi wakitaka kuja kumloga Malisa wanaanzia mazoezi kwako.
Yes.
Baba, wale paka wameanza tena. Wale paka, wale manyau wanatupa mchanga. Niombe apostle, naomba neno la kusimamia. Utasimamia sana, sikutumii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani, kwa sababu Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wale wa mchao.
Ciao.
So that means ukiwa mwana wa Mungu anytime wewe umelindwa.
Amina.
Acha kudauti dauti mpaka utashindwa kusalimia watu. Kila kitu ni uchawi kwako. Kila kitu ni giza kwako. Yaani kama ile uishi duniani unataka kuishi mbinguni. Tuko hapa kwa sababu Biblia inasema duniani mna dhiki, lakini mjipeni moyo. Mimi nilisha kushinda. Manake dhiki zipo, zitatupata. Cha muhimu ambacho Yesu alisema hazitakushinda.
Amina. Amen.
Zitakuja. Watapigana na wewe lakini hawata.
Kuweza.
Manake kupigana kupo. They will come to test you. In fact, ndoto kubwa lazima ipimwe.
Amina.
Lazima ijaribiwe.
Amina.
So wakati wa kujaribiwa sio wakati wa kukimbia, sio wakati wa kulia.
Amina. Amina.
Angalia agano lako na Bwana.
Oh yes.
Agano litakutetea, agano litakuinua, ndoto itatimia katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amen.
Sema sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Sema tena, sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi.
Haleluya.
Amen.
Ile ndoto Mungu anazungumza nayo na mazingira, kwa mazingira fulani.
Yes. Ndio.
Kwa mfano, kuna siku moja nilikuwa Arusha. Mfano niliwahi kutoa.
Mara nyingi sana maono huwa naona wakati nimetoka kuomba au kumeditate. Kumeditate maana kutafakari. Tafakari ni kiwango kikubwa sana cha maombi kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Ndio maana unapaswa kulisoma neno la Mungu na ulitafakari.
Yes.
Usipotafakari, nothing will happen.
Yes.
Mungu hashawishi na machozi.
Ndio.
Machozi ni hisia.
Ndio.
Mungu analiheshimu neno.
Amen.
Neno la mtu anayemjua Mungu ndio linalosababishaga majibu yatokee kwa haraka.
Ndio. Amen.
Unaweza ukalia, hizo ni hisia.
Yes.
Tumeumbiwa machozi. Hamna kiumbe ambaye ana machozi, hata nyoka anayo.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu anayesimamia neno, Mungu anamheshimu.
Amen.
Siku hiyo nikaona kwenye maono kijana ambaye, mtu ambaye amehudhuria kwenye madhabahu muda mrefu. Kwenye yale maono alitokea malaika mbele yangu. Okay, nazungumza sana habari za malaika. Malaika. Kuna watu hawawezi kunielewa.
Yes.
Mtanielewaga tu siku moja.
Ndio Baba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu waseme amina. Haleluya.
Amen.
Malaika alitokea mbele yangu na akaniita jina, akaniambia Apostle njoo. Nilipokuwa namtazama yule malaika kwenye macho yake nikaanza kuna familia moja.
Yes.
Ile familia naijua.
Ndio.
Huyu baba alikuwa analalamika ana tatizo la kifua kwa muda mrefu.
Amina. Ndio.
Hata amekatazwa asiogee maji ya baridi.
Mm.
Nikamuuliza tena siku aliniambia tukiwa tuko safarini. Nikamwambia inawezekanaje uko na apostle alafu unaumwa kifua? Nilikuwa sijui. Kwa siku hiyo kwa sababu umelisema, unajua unaweza ukasema kitu nikakisikia hata nisipoomba. Kwa sababu umesema kwangu, malaika walioko na mimi wataanza kufanya kazi.
Yes. Ndio. Ndio.
Wataanza kupekua what happening.
Ndio.
Tujue habari za huyu mtu. Na nitazipata tu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
So yule ndugu nikaona katika ulimwengu wa roho kitu cheupe kimekaa hapa mpaka hapa.
Yes.
Amen.
Ndio.
Kinene kama huu mpini wa hii mimbara. Kimekaa hapa hivi. Na wakati namfuata yule malaika, yani ni kama niliingia kwenye macho ya malaika.
Amina.
Kwa hiyo sikumuona tena yule malaika, mimi nimeingia sasa kwenye ile situation.
Yes. Amina.
Katika nilipoingia kwenye yale mazingira nikawa nasikia harufu ya uchawi. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kutest uchawi.
Mm, mm,
Unaweza kusikia harufu ya ukimwi, ya corona.
mm,
Yaani unaweza kusogelea ngajua una kisukari.
mm.
Because ya ulimwengu wa roho hakifichi chochote.
Yes.
So nikaona kwenye ulimwengu wa roho yule mtu ana kitu cheupe kiko hapa mpaka hapa. Na kile kitu hakikumzuru yeye tu. Nikaanza kuona babake, nikamwona mamake, nikamwona mtoto, ana mtoto.
Ndio.
Nikaenda mpaka kwenye familia yao. Ule uchawi uliweza kuathiri karibia familia nzima.
Mm.
Wakati namtazama nataka kumfungua, akatokea mwanamke mmoja mweupe, ana mtoto wa kiume. Akasema analia, ananiomba usimfungue, naomba usimfungue. Ukimfungua nitateseka. Mtoto wangu atakula nini? Nikagundua kwamba huyu mtu ana mwanamke mwingine nje ya ndoa na kazaa mtoto wa kiume.
Yes.
Hakuwahi kuniambia. Ndio shida ya kuja kwa mtu anayeona. Wala sitamwambia mtu usiogope. Haleluya.
Amen.
Na nilipotolewa pale nikatoka kwenye yale maono. Kesho yake akaja, nikamwambia my son, nisikilize. Mungu anataka kufungua leo.
Amina.
Kuna kitu nimekiona kwenye ulimwengu wa roho ni uchawi.
Yes.
Ila kwenye ulimwengu wa damu na nyama linaitwa limbata. Mnajua limbwata?
Mm. Yes.
Mimi niliona limbwata.
Mm.
Watu wanaliita limbwata, lakini mimi niliona kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Yule mwanamke nikaona alichokifanya.
Ndio.
Nikapelekwa kwa sababu alikuwa ananizuia.
Ndio.
Usimfungue, usimfungue. Nikapelekwa anapika chakula, anazungumza maneno.
Ndio.
Ndio maana mimi nawaambiaga wanawake, laiti mngalijua majiko yenu ni madhabahu.
Yes.
Sio kama watu wananielewa.
Ndio Baba.
Jiko ni madhabahu ya mwanamke.
Yes. Yes.
Ndio maana haipewagi mwanamke yoyote kwenye familia.
Ndio. Ndio.
Likiwa ni la mama mkwe mpaka wewe upewe, kuna vitu lazima vizungumzwe.
Ndio.
Mnanielewa? Wamama mnanielewa?
Amen.
Si ndio? Mwanamke anaweza kuharibu familia nzima jikoni.
Yes.
Ni huyu mwanaume ananipiga sana leo na avimbiwe. Yaani apate vidonda vya tumbo na anakoroga nini mboga. Sio kama unanielewa?
Amen.
Yaani huyu baba huyu ninavyomchukia Na wakati mwanzo ulikuwa unamuita sweetie, baby, wherever it is. Lakini umekuja umekaa miaka mitatu, unajua ana likichogo hujawahi kuliona.
Ndio.
Ana mbunga hujawahi kuiona. Sema hivi huyu alikuwa anakoromaga kumbe.
Ndio.
Ndio leo nimeelewa. Yaani unaanza kuongea mwenyewe. Baba, baba, madhabahu. Yule mwanamke alizungumza alivyoweza kuzungumza. Akaenda kumpa yule jamaa. Yule jamaa alisahau familia. Na kuzaa kazaa. Ngojeni niwaambieni uchawi wa limbwata ulianza lini? Mwaka 2000. Mwaka 2000 ndio wanaume wengi walianza kuwekewa vimbwata vimbwata. Kaangalieni miaka 2000 wanaume wale wenye ndoa za miaka 2000 kuja huku kuja kuja kuja. Sasa hivi watu wanaloga vibaya mno. Mabinti wanaloga vibaya mno.
Ni kweli baba.
Mjini hapa watu wanaloga vibaya mno.
Ni kweli baba.
Niliwaambia juzi kuna mtu kaenda mlimani afunga siku 7 ili aje apate watu watakao muangalia apate pesa. Sio kama unanielewa, sitaki kuongea sana. Wanaloga. Wazee wengi walilogwa, walizaa nje ya ndoa wengi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule ndugu akaja nikamwambia, kwenye yale maono nilimfungua yule mwanamke, nilipiga panga, sikuona hata alipotelea wapi, nilipiga tu panga akafa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja nikamwambia leo unafunguliwa.
Amen.
Hautaogea tena maji ya moto, utaogea ukipenda. Leo utaogea, kuanzia leo utaanza kuogea baridi na vyote utakavyotaka.
Amen. Amina. Amen.
Power katapika kitu kule. Mpendwa msikilizaji, naamini umebarikiwa na kipindi ambacho umetoka ukisikiliza muda huu. Basi kama ungependa kuachilia sadaka yako, basi unatuma katika namba ya 0743010082. Narudia tena hiyo namba ya M-Pesa ni 0743010082. Jina litakuwa ni Apostle Emmanuel Malisa au Emmanuel Malisa. Lakini pia kumbuka mwendelezo wa kipindi utaendelea kesho muda na majira kama haya saa 3 usiku, na kesho kutwa Ijumaa pia majira kama haya haya. Lakini pia nikukumbushe kuhudhuria ibada zetu za maombi na maombezi kwenye senta yetu ya maombi na maombezi iliyoko nyuma ya sekondari ya Kiboriloni. Kumbuka ni Kiboriloni, njia ya Udimoshi. Ukifika pale sekondari ni tuta la kwanza la pili, utaona bango limeandikwa senta ya maombi na maombezi. Kwa hiyo karibu pale kila siku ya Jumanne kuanzia saa 10, Ijumaa saa 10 na Jumapili ni saa 9 mchana. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia kama una shuhuda unaweza ukatuma pia katika namba hizo na sisi tutasoma katika vipindi vijavyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa na mimi Apostle Emmanuel Malisa. Shalom shalom.